Tukirudi katika taifa sasa hivi tumeondokewa na aliyekuwa Rais Benjamin William Mkapa. Kwa wewe kile kifo kinakugusa nini na kinakufundisha nini?
Kwanza nianze na funzo. Funzo ni kinatufundisha kwamba kila mtu ipo siku yake, kila mtu ana siku yake ambaye ataondoka hapa duniani, kwamba kifo hakizuiriki. Hilo la kwanza. Kile nilichojifunza, unapomzungumzia rais wa awamu ya tatu, hayati Benjamin William Mkapa, ni kwamba huwezi ukaitenganisha na kukua kwa muziki wa Tanzania. Huwezi kumtenganisha naye kwa sababu katika awamu yake ndipo muziki ulianza kuchipuka zaidi, hasa Ubongo Flava ulianza kuwa na nguvu sana katika kipindi chake. Lakini nakumbuka kama na kumbukumbu vizuri, nadhani alishawahi kumwaward msanii Feruzi, aliwahi kumwaward ya aki appreciate ile kazi.
2.
Unajua tukipata viongozi wa namna hiyo ambao wana appreciate kazi zetu, sio tu ambao pengine wanataka labda tuimbe katika mlengo fulani, lakini wanapo appreciate kazi zetu na kututunuku kwamba hongera kwa hiki ulichokifanya, hata kwa kidogo. Unajua kiongozi akisema, pia wewe msanii unaona kuna kitu nimekifanya, unaona.
Tia gari aina ya Jeep.
Kwa hiyo alimpatia gari aina ya Jeep, na mimi nafikiri ni hivyo na kumbukumbu hiyo na mimi ni kwa sababu ya ile nyimbo yake ya Starehe aliyoitoa. Ina mafunzo na nyimbo ambayo ilipendwa na ilifanya vizuri sana na mpaka sasa hivi iko kwenye kumbukumbu za Watanzania walio wengi. Kwa hiyo nimetolea mfano wa hiyo tu ya Feruzi, lakini kwenye swala zima la music aliplay part sana. Michezo, uwanja wa taifa wa Mkapa ule aliplay part sana katika foundation yake mpaka ulipofikia pale ulipofikia. Kwa hiyo huwezi kumtoa maendeleo ya muziki wa Tanzania au sanaa ya Tanzania, huwezi ukaitenga na hayati Rais Benjamin William Mkapa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania kuhusu hiki kifo cha rais wa awamu ya tatu?
Kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Rais, rais wetu alisema kwamba limeshatokea, tulipokee Watanzania. Kwa hiyo tunaweza kuambia Watanzania kwamba tupokee, tusije tukalia tukasikitika mpaka tukakufuru, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu yuko katika safari hiyo hiyo. Tunacholia ni kutangulia, kwamba kwa nini katangulia huyo mtu. Kwa hiyo tuwe na subira, tumwombe kwa Mwenyezi Mungu alazwe mahali pema peponi, kwa sababu hii ni safari ya kila mtu. Yeah. Hivyo.
Asante.